Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Mwendelezo wa sakata hili baada ya msanii wa muziki wa kizazi kipya Gift Stanford Joshua almaarufu Gigi Money kufungiwa kujihusisha na kazi za sanaa ndani na nje ya nchi. Msanii huyo, kwa mujibu wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, ambao ni msimamizi wa sekta ya sanaa na burudani nchini, limemfungia kwa muda wa miezi 6 msanii huyo pamoja na kulipa faini ya shilingi milioni 1. Na baraza hilo limejiridhisha kuwa alikiuka maadili ya kazi ya sanaa kwenye tamasha husika huko jijini Dodoma na kukiuka kifungu cha namba 4L cha sheria namba 23 ya mwaka 1984, kanuni ya 25 6 na 9, kanuni ya baraza za mwaka 43 mkwaju mwaka 2018 na taratibu za uendeshaji wa shughuli za sanaa nchini. Msanii huyu aliwahi kuitwa na baraza hilo kuonywa mara kadhaa kwa vitendo vya ukiukwaji wa maadili na kuahidi kutorudia tena. Na baada ya adhabu hiyo ambayo amepewa msanii huyu Gigi Money na Baraza la Sanaa Tanzania BASATA, tukio kubwa ambalo alifanya ni katika kuhakikisha anafuta picha zote zinazomhusu katika akaunti yake ya Instagram. Amefuta kabisa na ameondoa picha, imebaki tu hakuna picha, lakini akaunti yake imeendelea kubaki kwa sababu hii ni akaunti ambayo ipo verified na hajaandika lolote, hajaweka Insta story wala chochote. Hatujui ni kitu gani ambacho ameazimia kufanya, lakini inaonekana tu kwamba adhabu hii ni moja ya adhabu kali kuwahi kuipata, ambayo pia inawezekana kwa namna nyingine kisaikolojia imemletea mshtuko wa namna ya tofauti, na ndio maana ameweza kufanya maamuzi ya kufuta picha zote zinazomuhusu yeye, lakini pia zinazohusu familia na zote ambazo amekuwa akiziweka akifanya kazi zake mbalimbali za sanaa. Na hatujui kitu gani atachokisema. Basi tutakuwa pamoja nawe kupitia Elikunda TV tukukupa taarifa mbalimbali kwa matukio yote yanayotokea wakati wote.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.